Michezo, ndugu Adamu Mgoi ambaye alikuwepo na mlimpitisha mwanzo atakuwepo. Ndugu Hamad Abdalla, ndugu Salum Abdalla, Dr. Bill Kiwia, Hassan Hassan, Ismail Mohamed na Amos Makalla. Hawa ndo wataunda hilo baraza. Utaratibu wa kuchaguana na mwongozo mwingine ni wao. Kwa hiyo.
Punde si punde ikatokea kutokea, tukaona nyuki wamesambatika mji mzima.
Guys, aheri utembelee peji ya Pipitida, ina uwezo wa kukupa taarifa za kukufurahisha kuliko peji ya Simba. Ina taarifa nyingi tata. Mwenyekiti wa Simba kaita mkutano, kateua bodi ya wadhamini, wajumbe. Simba hiyo hiyo inakuja nasema huo mkutano haukuwa rasmi, mkutano mwenye mwenyekiti wa Simba. Yaani mimi ndo nachanganyikiwa, kwani Simba kiongozi ni nani? Kama mwenyekiti wa Simba anaita mkutano alafu peji ya Simba inaposti mkutano ulikuwa sio rasmi, kwani mwenyekiti wa Simba ni nani? Kiongozi wa Simba ni nani? Ni nani mwenye mamlaka? Inakuwaje jamani? Mimi nachanganyikiwa MCHOME. Nikitembelea peji ya Pipitida mimi na enjoy mauno yake. Ukitembelea peji ya Simba yani haipiti wiki haijakuumiza. Sasa hapa mimi nishike lipi? Uongozi alioteua Mangungu ni batili au inakuwaje? Mangungu si ndio mwenyekiti wa Simba jamani? Anayemiliki eti mimi hata sielewi. Yaani Simba inanivuruga guys. Yaani kushabikia Simba ni nusu ya uenda wazimu. Yaani Simba ukishabikia nusu ya uenda wazimu, ukiifuatilia ndio mwendo wazimu kamili. Na ndio maana mashabiki wengi wa Simba akili zao hazijakaa sawa. Yaani ukifuatilia sana Simba deeply lazima uwe mwendo wazimu. Yaani kadri unavyozidi kuifuatilia Simba ndio unazidi kuwa mwehu. Kwa sababu kuna taarifa zinakinzana, hizi hivi litatoka hili, huyu ataongea hili, kiongozi huyu atatoka huku atafanya lake, huyu atatoka huku ataongea lake. Sasa tushike lipi? Angalia Yanga, mkutano umeenda umenyoka, hamna simama ujinyoshe wala nini. Kipindi Yanga anafanya mikutano yake kwa utulivu, hakuna mgongano, hakuna kiongozi kutolewa na polisi, hakuna mvutano, hakuna kelele. Simba kimewaka. Watu wanataka kung'oana meno. Yaani hichi ninachokiona kuelekea kwenye mkutano mkuu kuna balaa. Guys, huo mkutano mkuu wa Simba msimu huu una balaa. Mangungu anasema hili, Simba wanatoka wanapinga. Sasa sijajua hao Simba wanaopinga ni wakina nani? Eh? Kwa sababu mwenyekiti wa Simba si ndio huyu Mangungu? Hawa wanaotoka kupinga hawa ni wakina nani? Hebu anayejua aniambie, anayeandika hizi barua za Simba ni Simba gani? Maana kama mwenyekiti ndio huyo tunamjua ni Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa wanachama na mashabiki, ambaye katiba hata toka zamani inaonekana ndo anamiliki hisa asilimia 51. Au ni mimi sielewi? Hey, tembelee peji ya Pipitida, ina uwezo wa kukupa taarifa za kukufurahisha kuliko peji ya Simba. Ina taarifa nyingi tata. Mwenyekiti wa Simba kaita mkutano, kateua bodi ya wadhamini, wajumbe. Simba hiyo hiyo inakuja nasema huo mkutano haukuwa rasmi, mkutano mwenye mwenyekiti wa Simba. Yaani mimi ndo nachanganyikiwa, kwani Simba kiongozi ni nani? Kama mwenyekiti wa Simba anaita mkutano alafu peji ya Simba inaposti mkutano ulikuwa sio rasmi, kwani mwenyekiti wa Simba ni nani? Kiongozi wa Simba ni nani? Ni nani mwenye mamlaka? Inakuwaje jamani? Mimi nachanganyikiwa MCHOME. Nikitembelea peji ya Pipitida mimi na enjoy mauno yake. Ukitembelea peji ya Simba yani haipiti wiki haijakuumiza. Sasa hapa mimi nishike lipi? Uongozi alioteua Mangungu ni batili au inakuwaje? Mangungu si ndio mwenyekiti wa Simba jamani? Anayemiliki eti mimi hata sielewi. Yaani Simba inanivuruga guys. Yaani kushabikia Simba ni nusu ya uenda wazimu. Yaani Simba ukishabikia nusu ya uenda wazimu, ukiifuatilia ndio mwendo wazimu kamili. Na ndio maana mashabiki wengi wa Simba akili zao hazijakaa sawa. Yaani ukifuatilia sana Simba deeply lazima uwe mwendo wazimu. Yaani kadri unavyozidi kuifuatilia Simba ndio unazidi kuwa mwehu.
Kwa sababu kuna taarifa zinakinzana hizi hivi, litatoka hili, huyu ataongea hili, kiongozi huyu atatoka huku atafanya lake, huyu atatoka huku ataongea lake. Sasa tushike lipi? Angalia Yanga, mkutano umeenda umenyoka, hamna simama ujinyosha wala nini. Kipindi Yanga anafanya mikutano yake kwa utulivu, hakuna mgongano, hakuna kiongozi kutolewa na polisi, hakuna mvutano, hakuna kelele. Simba kimewaka. Watu wanataka kung'oana meno. Yaani hichi nachokiona kuelekea kwenye mkutano mkuu kuna balaa. Guys, huo mkutano mkuu wa Simba msimu huu una balaa. Mangungu anasema hili, Simba wanatoka wanapinga. Sasa sijajua hao Simba wanaopinga ni wakina nani? Eh? Kwa sababu mwenyekiti wa Simba si ndio huyu Mangungu? Hawa wanaotoka kupinga hawa ni wakina nani? Hebu anayejua aniambie, anayeandika hizi barua za Simba ni Simba gani? Maana kama mwenyekiti ndo huyo tunamjua ni Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa wanachama na mashabiki, ambaye katiba hata toka zamani inaonekana ndo anamiliki hisa asilimia 51, au ni mimi sielewi? Hey!
Kezo ndugu Adamu Mgoi ambaye alikuwepo na mlimpitisha mwanzo atakuwepo. Ndugu Hamad Abdalla, ndugu Salum Abdalla, Dr. Bill Kiwia, Hassan Hassan, Ismail Mohamed na Amos Makalla. Hawa ndo wataunda hilo baraza. Utaratibu wa kuchaguana na mwongozo mwingine ni wao. Kwa hiyo
Punde si punde ikatokea kutokea, tukaona nyuki wamesambaratika mji mzima.
Guys, aheri utembelee peji ya Pipitida, ina uwezo wa kukupa taarifa za kukufurahisha kuliko peji ya Simba. Ina taarifa nyingi tata. Mwenyekiti wa Simba kaita mkutano, kateua bodi ya wadhamini, wajumbe. Simba hiyo hiyo inakuja nasema huo mkutano haukuwa rasmi, mkutano mwenye mwenyekiti wa Simba. Yaani mimi ndo nachanganyikiwa, kwani Simba kiongozi ni nani? Kama mwenyekiti wa Simba anaita mkutano alafu peji ya Simba inaposti mkutano ulikuwa sio rasmi, kwani mwenyekiti wa Simba ni nani? Kiongozi wa Simba ni nani? Ni nani mwenye mamlaka? Inakuwaje jamani? Mimi nachanganyikiwa MCHOME. Nikitembelea peji ya Pipitida mimi na enjoy mauno yake. Ukitembelea peji ya Simba yani haipiti wiki haijakuumiza. Sasa hapa mimi nishike lipi? Uongozi alioteua Mangungu ni batili au inakuwaje? Mangungu si ndio mwenyekiti wa Simba jamani? Anayemiliki eti mimi hata sielewi. Yaani Simba inanivuruga guys. Yaani kushabikia Simba ni nusu ya uenda wazimu. Yaani Simba ukishabikia nusu ya uenda wazimu, ukiifuatilia ndio mwendo wazimu kamili. Na ndio maana mashabiki wengi wa Simba akili zao hazijakaa sawa. Yaani ukifuatilia sana Simba deeply lazima uwe mwendo wazimu. Yaani kadri unavyozidi kuifuatilia Simba ndio unazidi kuwa mwehu. Kwa sababu kuna taarifa zinakinzana hizi hivi, litatoka hili, huyu ataongea hili, kiongozi huyu atatoka huku atafanya lake, huyu atatoka huku ataongea lake. Sasa tushike lipi? Angalia Yanga, mkutano umeenda umenyoka, hamna simama ujinyosha wala nini. Kipindi Yanga anafanya mikutano yake kwa utulivu, hakuna mgongano, hakuna kiongozi kutolewa na polisi, hakuna mvutano, hakuna kelele. Simba kimewaka. Watu wanataka kung'oana meno. Yaani hichi nachokiona kuelekea kwenye mkutano mkuu kuna balaa. Guys, huo mkutano mkuu wa Simba msimu huu una balaa. Mangungu anasema hili, Simba wanatoka wanapinga. Sasa sijajua hao Simba wanaopinga ni wakina nani? Eh? Kwa sababu mwenyekiti wa Simba si ndio huyu Mangungu? Hawa wanaotoka kupinga hawa ni wakina nani? Hebu anayejua aniambie, anayeandika hizi barua za Simba ni Simba gani? Maana kama mwenyekiti ndo huyo tunamjua ni Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa wanachama na mashabiki, ambaye katiba hata toka zamani inaonekana ndo anamiliki hisa asilimia 51, au ni mimi sielewi? Hey!
Kezo ndugu Adamu Mgoi ambaye alikuwepo na mlimpitisha mwanzo atakuwepo. Ndugu Hamad Abdalla, ndugu Salum Abdalla, Dr. Bill Kiwia, Hassan Hassan, Ismail Mohamed na Amos Makalla. Hawa ndo wataunda hilo baraza. Utaratibu wa kuchaguana na mwongozo mwingine ni wao. Kwa hiyo
Punde si punde ikatokea kutokea, tukaona nyuki wamesambaratika mji mzima.
Guys, Aheri utembelee peji ya Pipitida, ina uwezo wa kukupa taarifa za kukufurahisha kuliko peji ya Simba. Ina taarifa nyingi tata. Mwenyekiti wa Simba kaita mkutano, kateua bodi ya wadhamini, wajumbe. Simba hiyo hiyo inakuja nasema huo mkutano haukuwa rasmi, mkutano mwenye mwenyekiti wa Simba. Yaani mimi ndo nachanganyikiwa, kwani Simba kiongozi ni nani? Kama mwenyekiti wa Simba anaita mkutano alafu peji ya Simba inaposti mkutano ulikuwa sio rasmi, kwani mwenyekiti wa Simba ni nani? Kiongozi wa Simba ni nani? Ni nani mwenye mamlaka? Inakuwaje jamani? Mimi nachanganyikiwa MCHOME. Nikitembelea peji ya Pipitida mimi na enjoy mauno yake. Ukitembelea peji ya Simba yani haipiti wiki haijakuumiza. Sasa hapa mimi nishike lipi? Uongozi alioteua Mangungu ni batili au inakuwaje? Mangungu si ndio mwenyekiti wa Simba jamani? Anayemiliki eti mimi hata sielewi. Yaani Simba inanivuruga guys. Yaani kushabikia Simba ni nusu ya uenda wazimu. Yaani Simba ukishabikia nusu ya uenda wazimu, ukiifuatilia ndio mwendo wazimu kamili. Na ndio maana mashabiki wengi wa Simba akili zao hazijakaa sawa. Yaani ukifuatilia sana Simba deeply lazima uwe mwendo wazimu. Yaani kadri unavyozidi kuifuatilia Simba ndio unazidi kuwa mwehu. Kwa sababu kuna taarifa zinakinzana, hizi hivi litatoka hili, huyu ataongea hili, kiongozi huyu atatoka huku atafanya lake, huyu atatoka huku ataongea lake. Sasa tushike lipi? Angalia Yanga, mkutano umeenda umenyoka, hamna simama ujinyosha wala nini. Kipindi Yanga anafanya mikutano yake kwa utulivu, hakuna mgongano, hakuna kiongozi kutolewa na polisi, hakuna mvutano, hakuna kelele. Simba kimewaka. Watu wanataka kung'oana meno. Yaani hichi ninachokiona kuelekea kwenye mkutano mkuu kuna balaa. Guys, huo mkutano mkuu wa Simba msimu huu una balaa. Mangungu anasema hili, Simba wanatoka wanapinga. Sasa sijajua hao Simba wanaopinga ni wakina nani? Eh? Kwa sababu mwenyekiti wa Simba si ndio huyu Mangungu? Hawa wanaotoka kupinga hawa ni wakina nani? Hemu anayejua aniambie, anayeandika hizi barua za Simba ni Simba gani? Maana kama mwenyekiti ndo huyo tunamjua ni Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa wanachama na mashabiki, ambaye katiba hata toka zamani inaonekana ndo anamiliki hisa asilimia 51, au ni mimi sielewi? Hey,